Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ma damat as-samawati wal ard. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruhu ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الأخيار والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن الله جل وعلا خالق كل شيء، وهو يصرف هذا الكون بإرادته وحكمته كما يشاء، حيث قال فيما يملكه من العزة والجبروت أنه يكون الليل على النهار ويكون النهار على الليل، ثم يموت بعضنا ويحيي الباقين. Ndugu zangu katika imani, waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kiwango ambacho ni kikubwa kisichohesabika. Allah awe radhi na sahaba wa mtume watukufu na ali zake walowema. Zingatia ewe mja wa Allah Muislamu kwamba Allah ndiyo muumbaji wa kila kitu, wa vitu vyote pamoja na wanadamu. Ukizingatia hivyo, pia ujue anna Allah yusarrifu hadha alkauni kama yasha, Allah anauendesha huu ulimwengu na viumbe vilivyomo ndani kama anavyotaka yeye, kwa utashi wake, lakini pia na kwa ujuzi wake, kwa hikima ijuayo yeye. Akatoa mfano katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema, hebu tizama tunavyoubadili mchana kuwa usiku na tunabadili saa za usiku kuwa mchana. Hakuna yeyote anayeingilia utaratibu huu, awe mwanadamu, awe malaika, awe jini, hakuna anayeingilia utaratibu huu. Allah ameuweka kwa irada yake. Ukilijua hilo, tayari ujumbe unaoingia kwenye akili yako na kifua chako, annahu la yajuzu ishraki billahi jalla wa ala, hairuhusiwi mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Walidhalik, na kwa ajili hiyo, kwa kufahamu hivyo, ndiyo mwanadamu akapata daraja ya kuwa kiumbe bora kuliko majini, kuliko malaika na viumbe wa baharini na nchi kavu, atakapotambua kwamba Allah ndiye mkuu, ndiyo mwenye kuendesha ulimwengu na viumbe, na hafai kushirikishwa na chochote, akasimama katika tauhidi, tayari anakuwa na daraja kuliko kiumbe chochote, kuliko malaika. Kwa hiyo wewe ndugu yangu katika imani, pamoja nami tulioko katika uwanja kama huu, jua tunatafuta utukufu mkubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kupitia imani yetu, kisha amali zetu. Si kwamba haya tunayoyafanya ni show. Watu wanataka kujalia sasa hivi miswala ya Idi, kufunga Ramadhani ni show, kama vile makundi ya kisiasa, kama vile makundi ya mipira. Ndugu yangu Muislamu, kifo ni chako peke yako, Kaburi ni lako peke yako, hakuna atakayeshirikiana na wewe katika kifo wala kaburi. Wewe katika makundi jinsi yanavyokwenda, wewe una msimamo gani? Unaelewa nini? Nataka kupitia hotuba yetu hii tuelewe tunamtafuta Mwenyezi Mungu atupe daraja na hadhi ambayo ametuahidi. Huwezi kuipata hadhi hiyo ukiwa wewe ni mtu wa mawimbi. Kesho magharibi, kesho mashariki, kesho sijui bonde gani, kesho sijui mbuga gani, kesho sijui. Ndugu yangu Muislamu, aina tadhhabun? Tuwe na mwelekeo. Hiyo basi Allah ametuwafikisha leo tumekutana katika hadhara tukufu ya msala wa Idi namna hii. Mazingatio yetu ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazingatio yetu ni kwamba tujipange kama tunapewa fursa ya kuishi kuwa bora zaidi ya hapa tulipofikia. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha tena, anasema huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Aya hii inazungumza na Muislamu peke yake, wewe peke yako, bila shehe wako, bila amiri wako, bila khalifa wako, bila katibu wako, bila mzazi wako. Anazungumza na wewe kwamba hebu tizama Mwenyezi Mungu anavyoingiza mabadiliko ya usiku na mchana. Anasema ni mazingatio kwa watu ambao wanafikiri na akili salama, lakini pia wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Limadha? Maana yake kadari za Allah zitakupitia wewe moja kwa moja. Kama ni kheri utapata wewe, na kama ni shari utapata wewe. Tuko katika msala wa Idi namna hii, tuko wengi na miswala ni mingi, lakini uzingatia kwamba Allah anachukua hesabu ya kila mtu peke yake. Ama kujumuika, kuna thawabu za kujumuika ndizo tunazozifuatilia, na ni katika sunna kukusanyika Waislamu, na ni katika faraidh Waislamu kukusanyika, wa mutabaatu nabii sallallahu alaihi wasallam, na kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, haya yalikuwa ni mazingatio kwanza, ili vile vile tuitaje kidogo hotuba yetu. Kwa kumalizia katika mazingatio, Allah anasema katika hotuba yetu kwa kunukuu maelezo ya aya hii ni kwamba anna tatabu al-ayami washuhur, hizi siku zinazotupita, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mpaka Alhamisi, wiki imeisha, mwezi umeisha, mwaka umeisha. Wewe unatumiaje masiku hayo? Au unaona kwamba ni mzunguko tu? Kisha anasema wataghayyuratu al-ahwal, na mabadiliko mbalimbali yanayotokea ya hali. Leo ni masika au sasa hivi masika, baada unaona kiangazi, jua linakuwa kali, baadaye baridi kali. Wewe unachukua mazingatio gani? Annahu ibarun wa mawaidhu liulil albab, yote hayo yanatosha kuwa ni mawaidha na ni mafunzo kwa watu wenye akili. Yaani kwa hayo tu Mwenyezi Mungu anayoyafanya, kabla shehe hajatoa mawaidha, wewe ushapata mawaidha, wewe ushashiba. Leo Waislamu tunababaika, tunayumba yumba. Mawaidha ni mchana unapoingia, mawaidha ni usiku, mawaidha ni siku zinavyofuatana, tunapata wiki, tunapata mwezi. Haya ni mawaidha kabla ya mawaidha ya mashehe. Leo unakuta mtu hana istikama, hana imani, kisha hajakutana na shehe wake anayempenda yeye. Hawezi kusimama katika dini mpaka amuone shehe wake. Shehe akisimama mashariki, na ndiye anapata kibla huko. Shehe akisimama magharibi, anapata kibla. Leo mwezi umeandama katika ardhi, lakini mtu hasikii. Hasikii. Kwa nini? Kwa sababu kibla chake ni shehe. Mwongozo wake sio Qur'ani na wala sio mazingatio ya jinsi Allah anavyoendesha ulimwengu wake. Jua na mwezi min ayati llah, ni alama za Mwenyezi Mungu na zinakwenda sambamba. Kwa hiyo jinsi Mtume alivyotufundisha na Mwenyezi Mungu alivyotueleza habari za mwezi, tuzingatie hizo hizo, kwa sababu mwanadamu anafika mahala Anakuwa dhaifu ima kielimu au anakuwa dhaifu kwa imani pia. Yote mawili yanaweza kufanya ukosee. Elimu iliyopungua inaleta makosa, lakini pia imani dhaifu. Mtu anaangalia, nisali leo sasa hapa mtaani watanielewa, nisali na kila fulani takubalika. Hayo pia ni mambo ambayo yanatuharibia huu Uislamu. Nimetaja kidogo habari za mwezi hapa na wala sio kiini cha khutba, kwa maana hivi ndugu zangu, elimu ya falaki kwa maana ya jiografia inayoitwa solar system ya anga kidogo tu, tena ya form 2, ni kwamba katika hii ardhi dunia imekaa kama nini? Kama yai, haijakaa kama mpira huu unaochezwa, imekuwa kama yai kidogo, yani sio duara kamili, wanaita elliptical cycle, yani ni duara lisio kamili. Sasa wanasayansi wametusaidia kupitia Qurani, wametengeneza mistari kutoka kaskazini kwenda kusini na kutoka mashariki kwenda magharibi. Mistari ya kaskazini kwenda kusini inakuwa ni zinaitwa longitude, ni mirefu zaidi kuliko mistari ya kutoka mashariki kwenda magharibi, kwa sababu ni mifupi, kwa sababu dunia imerefuka kwenda kaskazini na kusini. Lakini angalia hikima ya Allah, jua akalitoa mashariki. Sasa wanasema nchi zote, miji yote ambayo inakuwa kwenye sambamba na longitude moja, wanapata mchana wa pamoja na usiku wa pamoja. Sasa tunauliza, jua linapotoka mashariki, mwanga wake kwa kupitia hizo longitude, sisi na Uarabuni na Afrika Kusini tuko longitude moja, na kutoka longitude moja kwenda nyingine ni nyuzi 4 sawa na dakika 15. Kwa hiyo unaweza kukuta tofauti ya madakika na masaa zinaweza kupatikana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizo sio mazingatio. Mazingatio tunapata mchana mmoja na usiku mmoja. Hiyo ndio inaitwa na mashehe kwenye fiqh itibaru al-matali'i, yani machomozo na machweo. Kwa hiyo wale wote ambao duniani tunapata mchana wa pamoja na usiku wa pamoja kwa mara moja, hao wote tunatakiwa kufungua pamoja na kufunga pamoja. Kwa hiyo kutoka huko Indonesia mpaka Afrika Magharibi lazima tuswali siku moja. Rejea haya niliyokuambia hata kwenye Google hapo. Siku hizi kuna Google, uangalie haya mambo ya kienyeji tunayaendekeza, tutafahamu ulimwengu huu na majukumu yetu kweli, ndugu zangu Waislamu. Lakini nimalizie hiyo nukta kwamba Chief Kadhi nchini Kenya ametangaza mwezi umeandama na ni Idi Kenya na Afrika Mashariki yote. Sasa sijajua Afrika Mashariki kama inafika hapa Singida. Nirudi kwenye nukta yetu ya Idi yetu. Maumbile yote haya ndugu zangu yanataka maumbile ya mwezi, jua na mzunguko yake, masiku, miezi. Allah anakusudia kuambia wastaujibu tafakuri wal ikbar, yanakutaka wewe uwe ni mtu mwenye kutafakari na kujifunza. Fama khuliqa al-insanu abathan wa lam yutraka suda, ujue kwamba mwanadamu hakuumbwa bure au hovyo, kwamba hana lengo la Mwenyezi Mungu. Lengo la Mwenyezi Mungu la kukuumba, kwanza umjue Allah na usimame katika maamrisho yake au dini yake. Uwanja wetu leo umependeza kwa sababu, ma huwa sababu? Asababu huwa alfitr. Sababu ya uwanja huu kupendeza ni kule kufuturu leo asubuhi. Jana ilikuwa ni haramu. Kwa hiyo tumefuturu leo ni kwa sababu tumefunga na tumemaliza. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema alfitru yauma yafturuna an-nas, siku ya Eid al-Fitri ni ile ambao watu wanafuturu duniani. Ukisikia watu wanafuturu Maka, wewe unagoma huko Kimpungua, huko Muhawa, huko Nyankindi, si unakuwa wewe ni mgonjwa?
Wal udha yauma yudahu nnas, na siku ya Eid al-Haji ni ile siku ambao watu wanachinja. Ukisikia watu wanachinja, maana yake alhujjaj, wale mahujaji wanapokuwa wanachinja, ndio wewe unatakiwa usali Idi hapa. Hiyo yauma yudahu nnas ni ile siku wanaochinja watu, maana yake hao watu wanaochinja ni wale walioko Arafa au Mina. Sasa watu wanachinja Mina, wewe umegoma. Haya matatizo vile vile tunahitaji yaishe. Ili nipite nukta hii vile vile, marat ayami Ramadhani almubaraka walayaliyahu alkhiyaratu bima fiha lailatul qadr. Hapa tulipo ndugu zangu, tuko katika kujikurubisha na Allah, kujionyesha mbele ya Allah. Tumejianika kwa Allah ili atupe yale ambayo tumeyachuma. Aliyechuma kheri kwenye saumu yake ataipata leo. Leo malaika wamezunguka maeneo mbalimbali. Usije kaniuliza wako wapi, mbona waonekana? Utakuwa umefanya kosa kubwa sana, utakuwa wewe sio Muislamu. Yaani ukimuuliza shekhe, malaika mbona hawaonekani, maana yake wewe ni mang'ati. Antuminu billah wa malaikati, umetakiwa uamini, sio uone. Umwamini Allah na malaika uamini, sio uwaone. Na watu wanasema malaika wako wapi? Sasa kwa maelezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume kwamba malaika leo wako barabara zote, wanakagua nani kaenda kuswali, wengine hawajaenda. Hili inaandika halipo mwaka huu. Kama hujaenda kusali uwanjani leo haupo, hauandikwi. Leo ni ukaguzi. Haya, wale watu wa shule jamani, si wao wanaangalia, wanakagua watoto wako safi, wanaangalia wanafunzi wako safi, baadaye wanaangalia darasani wapo wote. Sasa madarasa ni mengi. Sasa kwenye paredi haupo, darasani haupo, unategemea nini? Tegemea kufukuzwa shule. Kwa mfano shule za wakubwa kama vyuo vikuu, hata kama ukiendelea kuhudhuria unakuwa utambuliwi, hata ukipata miaka mitatu hapo wanaita you can disk, umekwisha wewe. Leo malaika wanatusajili ndugu zangu, tulivyokuja na wakati wa kurudi. Tena wanaangalia ulivyokuja ulipitia njia gani, na wakati wa kurudi unarudi njia gani. Ndio maana leo unatakiwa ukitoka hapo usirudi na ile njia uliyojia, sawa sawa, ili uweze kuandikwa sehemu nyingi. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu, wa akhadhat hadhihi al-ayam ramadhaniya juz'a min a'mari. Hizi siku za Ramadhani zilikuwa 30. Hizi thamani yake ilikuwa ni umri za watu nyingi sana. Mathalan Lailatul Qadr ilikuwepo katika haya masiku 30. Kama ulijipinda, hukuacha tarawehe, hukuacha witri, hukuacha kusoma Qur'ani, na siku hiyo imekukuta, usiku huo umekukuta, jua umefanya ibada zako miaka 83 na miezi miwili. Hii ni fadhila ya ajabu sana ndugu zangu Waislamu. Kadhalik leo hii sujila kullu faridin amaluhu fi sijilli, kila mmoja leo ajue amali zake zinaandikwa kwenye vitabu vyake, sio kesho wala kesho kutwa. Shauri yako, siku zinaenda. Wama alaina ila albalagh, sisi tunafikisha. Kadhalik ima fi sahifatu al-yamini au sahifatu shimal. Na lingine ni kwamba amali yako unaweza ukaandikiwa ukurasa wa kulia au wa kushoto. Allah tuandikie katika ukurasa wa kulia. Vile vile hii Ramadhani kad yakunu shahidu alayka, shahidun laka ayuha almuslim au shahidu alayka. Na Ramadhani hii tumuombe Mwenyezi Mungu, ima inaweza kuwa ni shahidi wako kwamba wewe ulikuwa rafiki wa Ramadhani, rafiki wa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wengine. Au Ramadhani inaweza kuwa ilikuwa ni itakuwa ni shahidi yako, yani kwenye kesi yako kwamba niliingia hivi Ramadhani. Mtume anasema istakbala Ramadhani, mwezi wa Ramadhani umekujieni wenye baraka nini. Kuna watu hawana habari, wengine hawafungi, hawa tusiwaseme kwa sababu hakuna haja, hata habari zao hazihitajiki. Lakini kuna wale ambao wanafunga, wanaendeleza mambo yasiyofaa ndani ya Ramadhani, wanatukana ndani ya Ramadhani, wanapiga ndani ya Ramadhani, wanafitinisha ndani ya Ramadhani, majungu ndani ya Ramadhani, chuki ndani ya Ramadhani, wizi ndani ya Ramadhani, wanafanya yote haya. Hawa naye Mtume amesema Allah subhanahu wa ta'ala Hana haja na saumu zao, maana ni kuacha tu kula kwa siku. Vile vile leo tufanye sana istighfar. Kadhalika leo katika uwanja kama huu na viwanja vingine ambao Waislamu wako katika viwanja leo, kuna mambo mawili. Walihadha yatawaradu ala almuslim imma farhun au asaf. Leo Muislamu anaweza kuwa na furaha sana au akawa na masikitiko. Furaha anaipataje? Falfarahu faliannahu adda faridata siyami wa qaddima mastataa min qiyami bi'anati llahi wa tawfiq. Mwenye furaha unaweza ukajua tu leo, unaweza ukafurahi au ukahuzunika hapa hapa. Ni yule ambaye Ramadhani ilipoingia alitekeleza faradhi akafunga, hii ni faradhi, kisha akasimama kiasi alichoweza katika tarawehe na witri na kusoma Qur'an na vitu vingine kwa kumuomba msaada nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hukuyafanya hayo, siku ya leo kwako ni masikitiko. Kwa nini? Asema li'annahu faqad jaa shahru Ramadan bil fadaili wal ifadat wal karamat, kwamba mtu amekutana na Ramadhani ambayo imekuja na fadhila zisizohesabika nyingi, wal ifadat, na neema, yani ifadat ni kama neema za kumwaga, yani hazina idadi, yeye hakuona wala hakuambiwa. Wal karamat, na karamat maana yake ni watu kupandishwa daraja zao. Kwa nini tunakuwa na karama kwenye Ramadhani? Ndugu zangu, kuna suala la kumuomba Mwenyezi Mungu dua. Wale auliya Allah, wale ambao ni wacha Mungu wakubwa wanaitwa mawalii wa Mwenyezi Mungu, hawa wanamuomba Mwenyezi Mungu wakati wote na wanajibiwa wakati wote, hawasubiri Ramadhani. Ila sisi wengine tunapata fursa ya uwalii tunapofunga Ramadhani. Dua zako zinakubalika hata kama wewe mwenyewe hujui kusoma. Ni umekuwa walii kwa siku 30. Je, ulijua hilo na ulitekeleza? Ndugu zangu, kama mtu hakuingia kwenye karama hii ya kujibiwa dua zake, kusamehewa makosa yake, kuomba maghfira akasamehewa, maana ukiomba kwenye Ramadhani tu unasamehewa, lakini wewe ukufanya hivyo, bali yaumu yaumul asr, leo siku hii kwako ni siku ya nini? Ya masikitiko au siku ya majanga. Ndugu zangu, kuna dalili zinazoonyesha kwamba huyu mtu amekuwa ni wali. Wa min alamati tawfiqi wal karamat litaati llahi wa raghbati almuslim fi tawiyati alibad. Alama ya kwamba umeingia kwenye karama hizi na umeingia kwenye uwalii zitaonekana pale ambapo Muislamu ataonekana amekuwa na utii, amekuwa mtiifu katika, yani ameendelea na tabia hizi za kidini. Leo watu walikuwa na tabia nzuri, mji unapendeza, miji inapendeza, mitaa inapendeza, watu pia wanapendeza, hamna vurugu. Wale watakayeendelea na hizo tabia, hawa wamepata uwalii na karama wamezipata. Kadhalika fayahrusu ala nawafil min jinsiha mithli salati wa zakati wa siyam. Utaona mtu kutoka Ramadhani hii na mswala huu atakuwa amechangamka katika kufuata kutekeleza ibada za sunna kama vile kutoa zaka na sadaka na kufunga funga zinginezo. Walihadha hadha Rasul sallam, na kwa dalili kwamba Mtume akasema mkimaliza Ramadhani mfunge sita min Shawwal. Kutoka kwa hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari amesema man sama Ramadhana thumma atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyam dahr, atakayefunga Ramadhani akaendeleza siku sita za Shawwal atapata fadhila za kuwa yeye aliufunga mwaka mzima. Hadithi mashuhuri. Kadhalika kuifunga hii sunna ya sita Shawwal, je, ni lazima kuzifuatisha sita mfululizo au kuahirisha au kuzifarikisha? Maulama wetu wakubwa wanasema fala adhharu ala alulama aljawaz, yote yanaruhusiwa. Unaweza ukazifunga mfululizo, yani kuanzia kesho ukamaliza, au ukapiga piga vitu kidogo. Shehe, kuna mbuzi, kondoo, kuku, sasa kila nini unakuwa na nani, piga kwanza siku mbili, hapo unaendelea. Yani jambo likishakuja katika uhuru wa Allah na mtume wake, na wewe jiweke hivyo, usijifanyie nini tashaddu. Lakini kama wewe upendi kualikwa, basi kuna wengine hawapendi kula, wafunge kesho. Sasa usipofunga na kazi gani? Kula hujui, uwezi toki alikwa hasara tu.
Lakini watu kama wanaendelea kualikwa wanaruhusiwa. Hii ndio hukumu ya kuendeleza sita min Shawwal. Ayuha nas, kuna jambo lingine la mazingatio, na ndiyo tunaweza kusema ndiyo kiini na kilele cha hotuba yetu, inaweza ikaishia hapa. Anna Ramadhan jaa mubasharatan musria, imekuja haraka sana Ramadhani, imetujia haraka sana. Mwaka jana tulikuwa kwenye Ramadhani, tena Ramadhani imekuja na imeisha. Kuna hikima gani? Hadha min alamati saa, hii ni ishara ya kiyama ndugu zangu. Tankusul ayam, muda wa masiku unaonekana mdogo. Faana Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sahaba Anas mtukufu amepokea anna qala qala Rasul sallama la taqumu saa hatta yataqaraba zamanu fatakunu sanatu kashahr, kiyama hakiingii katika ulimwengu mpaka zama ziwe zimekurubiana, yani siku zinaenda haraka. Mtume akasema fatakunu sanatu kashahr, mahesabu ya mwaka yanakuwa haraka kama vile ya mwezi. Wa shahru kaljuma, habari ya mwezi inakuwa kama Ijumaa, kama wiki. Kisha asema watakunu jumaa kaliyom, na Ijumaa ni yani wiki moja ni sana siku moja. Watakunu saatu ka dharimatu binnar, na haya masaa tunayohesabu saa moja saa mbili inakuwa kama cheche tu, ikiruka tap umeiona na imezima. Maana cheche haiwezi ikaruka alafu ukaendelea kuitazama kwa muda mrefu. Rawahu Tirmidhi. Limadha? Kwa nini masiku yamepunguzwa baraka zake, miaka imepunguzwa, inaonekana miaka kama miezi, miezi kama mawiki, mawiki kama saa, saa kama dakika. Anasema walidhalika liqillatu barakatu zamani wa qillatu faidatu, ulimwengu toka ulivyoumbwa umeondoshewa baraka zake nyingi sana, na faida ya hii dunia zimepungua sana ndugu zangu, mpaka kwenye vyakula tunakula vyakula feki, mahindi feki, kila kitu feki, baraka imeisha. Sasa sio kwenye vitu tu, mpaka kwa watu. Leo hakuna baraka ya mtu. Watoto hawana kheri, wazazi pia hawana kheri. Yaani kila mtu anamuona mwenzake ni wa kawaida. Mtu anakupigia simu, vipi shehe? Wema. Unaongea na shehe hivi? Hivi hakuna baraka kabisa. Naudhu billahi. Ndio hivyo hivyo mtu anaongea na baba yake, ndio hivyo hivyo anaongea na shangazi yake, ndio hivyo hivyo anafanya yani muamala dhaifu na kila yule ambaye anamkuta. Mume anamuona mke si chochote, mke ndiyo kabisa, anamwambia mume wake, wewe mume, wewe mwanaume bwana, wewe mwanaume suruali wewe. Hakuna baraka. Ndugu zangu, hiyo ndiyo hali ambayo ulimwengu umefikia. Na kwa nini baraka imeondolewa? Bisababi ishtighali nnas bizagharifu dunya wa maladhatiha, kwa sababu watu wote tumeingia katika kujishughulisha na fahari za dunia na starehe zake. Nilikuwa na hesabu katika mji huu zimefika klabu, night club, maana yake makasino matano, mji wenyewe mdogo una watu wachache. Hii biashara kubwa ya kishetani, nani ambaye ana mteja? Ni nani? Ni sisi hapa tunakuja kuswali. Hii ni aibu kubwa ndugu zangu. Haya manight club ni makasino yanataka wanawake, wanategemewa hawa wanaoswali. Fanaudhu billahi min dhalik. Hii ni kwamba watu tumekuwa tunashughulika na fahari za dunia na starehe zake. Shetani anatutega kila kona, na ili mwanadamu aweze kusahau jukumu lake. Na watu wanasema watadhyi'i alwaqti fil mudhikat wal musalsalat, na watu kupoteza muda kwenye vitu vya kuchekesha, mipira, michezo ya hovyo hovyo ya kuchekeshana, kutiana pressure, kurushana roho. Mtu anakupigia simu, unajua mmepigwa 5, Ameanguka chini. Mbona anguka chini? Magoli yamefunga. Mbona ulioambiwa mwezi wa Ramadhani umeisha hujaanguka? Wewe ni Muislamu kweli? Lakini ameambia umefunga mawili, anashindwa kula chakula. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anasema fala yastafiduna min zamani la fi umuri dini wala duniyahu. Watu sasa hawanufaiki na hizi nyakati katika mambo ya dunia yao wala ya dini. Unakuta mtu kidunia hana analolifanya la maana, kwenye dini ndio sifuri. Sasa wewe una faida gani? Una faida gani? Mathalan kijana hana kazi ya kufanya, kazi yake kumsumbua mama yake, mama nipe hela, nipe buku nikanunue sabuni. Wewe una miaka 20, 25 unaomba hela kwa mama, huna akili. Mwingine ananyang'anyana kodi kwa kuwa baba yake ana kibanda hapa mjini, ananyang'anyana kodi ile na baba yake, mpaka wanaenda kwa waganga ili babake afe, abaki yeye. Hana faida yoyote, baraka hamna, ya watoto hamna. Ndugu zangu, nukta hii inaisha kwa kusema hivi: mwanadamu ajue maarifatul hadafi alladhi khuliqa lahu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwanadamu, zingatia lengo la kuumbwa kwako. Umeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa sawa wewe ni binadamu au malaika. Kadhalika mwanadamu hakuumbwa lilakili wa shurbi wa matai fahasb, hakuumbwa kwa ajili ya kuja kunywa vitu na kula vitu peke yake na kustarehe kama yeye anavyojipeleka. Ni makosa kuachana na vitu hivi. Innama hadhihi quwwatu lahu ala nuhudhi biwajibati, kula na kunywa pamoja na vitu tulivyoambiwa ni halali kuifanya, hizo ni wasila, ni kama nyenzo za kukufanya ufikie lengo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kula ufanye ibada, kunywa ufanye ibada, starehe na mke wako upate watoto ili ufanye ibada. Mtu anauliza una watoto wangapi? 13. Hakuna anayesali hata mmoja. Sasa wewe umefuga, ni bora mtu aliyefuga sungura hivi. Bora mtu afuge sungura 13 alafu aswali hata moja. Hakuna anayeweza kusoma hata sura Fatiha hata moja. Sasa kuna faida gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukanya, anatuambia Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha qararan was-samaa binaa. Jueni nyinyi wanadamu mnaishi katika ardhi ambayo imetandikwa na mbingu iliyoinuliwa kama paa, wasawarakum fa ahsana suwarakum. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuumbeni nyinyi na mnapendeza. Yaani mwanadamu anapendeza. Huwezi kumlinganisha mwanadamu na kangaroo. Wewe ungekuwa kangaroo au jibu ungekuwaje wewe? Unatembea kama jibu ungekuwaje? Kama hujui jibu baadaye utauliza. Warazaqakum min at-tayyibat, na Mwenyezi Mungu ameupeni vyakula vizuri, si hatuli nyasi wala majani. Alafu wewe unaona ule vyakula vizuri, maini, mayai, juisi nzuri, alafu ukishakula tu basi ukacheze bao. Usifunge Ramadhani, usiswali Idi, usitoe zaka wala usitoe sadaka. Na leo mtoe sadaka Waislamu, ndio fashion ya Idi ni sadaka kwa wingi. Kama umetoa rudia. Hauna siku nyingine ya kutoa yenye fadhila kama leo. Kisha Mwenyezi Mungu anasema dhalikumullahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin, huyo ndio Mola wenu aliye mkuu na ametukuka Mola wa walimwengu wote. Huwa alhayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu din, yeye Allah ambaye ni wa kudumu na aliye hai, fad'uhu mukhlisina lahu din, muabuduni yeye mkiwa ni watu wenye ikhlasi ya dini, tauhidi. Alhamdulillahi rabbil alamin, na sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama utakuwa wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu na wewe unamtukuza Mwenyezi Mungu, unamhimidi Mwenyezi Mungu, umejiweka kwenye daraja ya cheo chako. Wewe ni makhluku mukarram, wewe umeumbwa unapendeza, fanya vitu vya kupendeza. Sio umeumbwa unapendeza, unafanya vitu vya kuchukiza. Unakunywa pombe, unaiba, unaharibu sura yako, unajichora matatu, unavaa hereni. Kijana wa Kiislamu unavaa hereni, unavaa cheni, Unataka kuolewa sasa. Haya ni mambo ambayo tuyazingatie. Fattaqullaha ayuha almuslimun wataqarrabu ila Allahi bitaatihi wa taati rasulikum. Tumche Mwenyezi Mungu Waislamu, tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kuonyesha unyonge wetu, lakini pia kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqqun, enyi watu, Allah amewaahidi ahadi za kweli, zile za kila siku, za miezi na miaka na umri wenu wote, na ahadi zingine ni za kukaa makaburini na kufufuliwa na kusimama katika kiyama. Hizi ni ahadi za kweli. Ukiona unazikana ahadi hizi, wewe sio Muislamu. Ahadi hizi ni za kweli. Fala taghurannakum alhayatu dunya, msidanganywe na kuzuzuliwa na maisha ya kidunia. Wala yaghurannakum billahi algharur, wala sikudanganyeni yeyote, ima mwanadamu, jini au shaitani akakudanganyeni mkaacha dini yenu. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shaitani siku zote ni adui yenu, na ninyi mfanyeni adui. Yeye anawapiga vita, lakini nyinyi mnamsupport, mnamchekea, mnasaidia yale ambayo shetani anayataka yaenee katika dunia. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, siku zote shetani analitaka kundi lake liende katika moto. Ayuha alikhwa, ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala atukubalie saumu zetu. Allah tabaraka wa taala atukubalie sala yetu ya Idi na sadaka zetu na kiamu chetu cha Ramadhani. Allahumma barik lana bil Qur'an waj'alhu lana nuran wa hudan wa burhanan wa wafiqna lil amali bi muhkami wal iman bi mutashabihi wal wuqufa inda hududi waj'alhu lana faidatan wa qaidatan wa shafi'a واغفر لنا والوالدين والآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وإخواننا المسلمين إنك أنت الغفور الرحيم فادعوا ربكم بالمغفرة. Ndugu zangu, kwa kumalizia hotuba yetu sehemu ya pili, Allah ameahidi mafanikio kwa watu wenye kumcha, hajaahidi mafanikio kwa watu wenye kumwasi. Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haythu la yahtasib, wale ambao watamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au yule anayemcha Mwenyezi Mungu, Allah atampa njia za kupita. Tusimamisheni sala, tufungeni siamu, tusalini Idi, tutoeni zaka, tutoeni sadaka na tuendelee na kumcha Mwenyezi Mungu baada ya Ramadhani. Ndio maana ya uchamungu. Kama tulivyopendeza misikitini, tubaki vile vile, tusome Qur'ani, sio tuifukie Qur'ani baada ya Ramadhani. Sasa Mwenyezi Mungu anasema yeyote atakayeendelea na tabia alizokuwa nazo katika Ramadhani, yaj'al lahu makhraja, Allah atamfungulia njia za dunia yake na akhera yake. Njia za dunia, ndugu zangu, ni riziki, maisha, afya. Basi Allah anakusimamia, Allah anakudhamini. Wewe unataka kudhaminiwa na binadamu? Binadamu ataweza kukudhamini wewe? Dhaminiwa na Allah kwa kuendelea na yale uliyokuwa umesimama katika Ramadhani. Tena wayarzuku min haythu la yahtasib, atapata riziki yake kutoka sehemu asiyoitarajia. Leo wewe una mpango wako, labda umepata hasara shamba la vitunguu, umepata hasara sokoni, ukaona maisha yameisha. Maisha yajaisha. Allah atakuruzuku kupitia njia ambayo wewe ulikuwa mpango wako hujaupanga kabisa. Na haya ni maneno ya Qur'ani, yatamthibitikia mwenye kuiamini Qur'ani. Waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, na mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamtosha. Ndugu zangu, tajiri yetu ni Allah, mfadhili wetu ni Allah, msimamizi wetu ni Allah. Tuachane na tabia za tamaa, tuachane na tabia za kujikomba kwenye vikundi mbalimbali, tukaacha mambo ya dini yetu kwa sababu tunataka chochote huko. Dini inavurugika kwa sababu ya sisi tunayumba. Kadhalik wasallu ala albashir an-nadhir. Leo tumsalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi leo sana, ili tuweze kupata daraja. Na mtume anasema man salla alayya marra man salla alayya marra, anayenisalia mara moja, sallaitu alayhi ashara, na mimi namsalia mara 10. Yaani ukisema asalamu alayka ya Rasulullah, mtume anasema hizi salamu hizi Allah anamfungulia mtume zinamfikia.
Allahu akbar. Na Mtume anazijibu. Allahu akbar. Huu si usharifu huu. Wewe kutafuta masharifu Mamburui huko Mombasa. Wewe unakuwa kama mtu ambaye ni mjinga basi. Wewe ni sharifu hapo. Wewe kama unatoa salamu Mtume asikie ukiwa Singida. Bwana una shida gani? Unatoka hapo unaenda kutafuta makaburi ya masharifu wamekufa miaka mingi. Nini unahangaika pia? Mswalie Mtume uwe sharifu. Asharifu masharafa nafsi. Sharifu ni yule ambaye ameitakasa nafsi yake. Lakini kabla tujamaliza hotuba yetu, niwatajie vitu vya leo ambao ni muhimu sana usiliache. Al-yawm yawmu zina, siku ya leo katika sunna ni siku ya kupendeza. Azina maana yake kila kitu, kuvaa vizuri, unaoga, alhamdulillah, unavaa vizuri, nguo za kupendeza, na kama itakuwa ni mpya bora zaidi. Kama sio zote basi hata kiatu. Unafanya ubahili mpaka kwenye nafsi yako. Sasa msikitini kweli sadaka utaleta wewe? Mitumba ya mwaka juzi ndio hiyo hiyo mpaka hiki ijayo. Changanya changanya kidogo. Kama sio nguo zote kilemba basi. Ndio sunna ya leo. Maana ni siku ya zina, siku ya kupendeza. Wazee, vijana, watu wenye nguvu, kina mama, watoto. Pendeza leo. Hata kwa kitu kidogo, sio lazima uwe na nguo ya laki 10,000, 1500, lakini ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuizingatie. Lakini siku ya leo tena, labda nitoe dalili kidogo. Mtume Mwenyezi Mungu akasema, sio mtume tena, Mwenyezi Mungu akasema khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni vipambo vyenu vizuri kila mnapokwenda swala. Leo al-aklu washurb min at-tayyibat. Leo ni siku ya kula na kunywa katika vyakula vizuri. Yaani ongeza kidogo manjonjo kidogo leo, zidisha kidogo. Fanya vurugu leo. Kuna wali mweusi, mwekundu, mpaka nimeona wali siku hizi huko wa kijani, wengine wa buluu. Ruksa. Wewe ukisikia wali unaweza ukageuzwa kuwa wa rangi ya buluu, geuza maadamu isiwe sumu. Kuna shida gani? Nyama ikipatikana ni nzuri zaidi leo, lakini msile nyama sana. Kula leo na kesho, baadaye ule mboga za majani kwa wingi. Hiyo ni madaktari. Kuna watu wengine mpaka ndoa zinavunjika eti nyama haijanunuliwa. Wewe umekuwa fisi. Hawa wanawake ambao hatujala nyama, wao wanataka kula nyama kila siku, zina maradhi. Ila mnasema leo ndio siku ya nyama, kuku, bata, kila kitu. Hii sio Eid al-Hajj jamani, mpaka bata ruksa leo. Kuna watu Eid al-Hajj ndio wanachinja bata, kuku, hawaelewi. Leo mpaka sungura. Cha tatu leo al-khuruj, kutoka angalau kwa miguu kila kipando ukatembea tembea siku ya Idi leo ni sunna, tembea. Ndio maana mmeandaliwa mapema kwamba matembezi yazingatie adabu za Kiislamu, usalama na amani, bila vurugu. Na kama kutakuwa mazingira hayafai, kaa, kwa sababu ni sunna, sio lazima. Kaa, unaweza ukapata tatizo. Lakini siku ya leo vile vile yaumul lu'ba wal malha, ni siku ya michezo pia. Namalizia hapa. Michezo katika Uislamu jaiz, lakini michezo gani? Ariyadati tuqawi laka aljism watajaluka masrur. Michezo inayotakiwa katika Uislamu ni ile ambayo inakuletea uchangamfu wa mwili na nguvu, pia inakufurahisha nafsi yako. Wa hadha mimma faalu al-ahbash fi Madinati al-Munawwara, na haya ndiyo yalifanywa na wale Waislamu wa Kihabeshi kule Madina. Wahabeshi ni watu wa Ethiopia, na hii ni jamii ya Hamitics. Hamitics ni hao watu ambao wana asili ya kama vile Masai, Waberiberi, Watusi hawa Yaani jamii hii inaitwa jamii ya Agevaruvaru. Nisikilize vizuri, mimi niseme utapata faida wewe na utapotezwa huko. Nisikilize vizuri kwenye hii nukta ambayo ni suna leo. Michezo inaruhusiwa, na mfano wa michezo inayoruhusiwa ni ile ambayo Mahabash waliifanya Madina siku ya Idi wakati wa Mtume. Sasa akaangalia Mtume na Bibi Aisha. Mtume akamruhusu Bibi Aisha aangalie, lakini wako nyumbani na mume wake Mtume sasa wanaangalia. Wale Mahabashi walikuwa wanacheza. Hawa watu wanaitwa Ahbash, nimesema ni kama hivi Masai, Mang'ati, Wataturu, Waberiberi. Hawa watu utamaduni wao wanacheza michezo ya kishujaa shujaa, michezo ya fimbo, ngao, mikuki na silaha ya kijeshi jeshi, kwata. Kama wewe ni Mtanzania mwenye akili, jaribu kuangalia michezo ya hawa watu nao wasema Masai, Mang'ati, alafu linganisha na michezo ya Wamakonde, ngoma za Wamakonde kama zinafanana. Zile za Kimakonde, tindimba, twanga pepeta, hizo zinaitwa araqs. Yaani michezo hiyo yote inaitwa sijui vigodoro, hiyo imeharamishwa, inaitwa raqs. Ndio inaingia dansi, muziki, yote inaingia pale. Wale wanaocheza ngoma zile za kukatika katika zinaitwa raqs kwa Kiarabu, hizi ni haramu. Sasa wale mahbash wao walicheza michezo kama vile wanavyocheza askari kwata. Nadhani mnajua hata mashuleni, japo siku hizi shule hazina kwata, lakini hao ndio walicheza hivyo. Ndio Mtume akavutiwa na michezo ile na akapenda. Kwa mfano watu wanaweza kucheza na fimbo, panga, ngao, mikuki, ishara ya ushujaa, ishara ya kwamba michezo ya ujasiri, hii ndio inaruhusiwa. Kama tuna vikundi hivyo, tunatakiwa kwenye uwanja kama huu baadaye tualikane, tuje tuangalie, huyu anatuzungumzisha hivi, huyu anatuzungumzisha hivi, tunaonyeshwa ile ujasiri kama wanavyocheza Masai vile. Hawa ndio michezo iliyochezwa na Mahabashi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini nimeleta hiki kitu? Kwa sababu kuna Waislamu wanaambia mbona Mtume aliangalia ngoma ya Mahabashi msikitini kwake akiwa na Bi Aisha. Ilikuwa sio raksu, ilikuwa sio nini? Sio raksu. Leo watu wanatumia hadithi hii ili waweze kucheza raksu, waweze kucheza zile zapa za kumimina. Watu wanaweka hivi, anaweka hivi. Hii ni uhuni, wanavuta hivi, wanavuta hivi. Umeona nyie? Hiyo ni haramu, ni raksu hiyo. Hadithi inatumiwa vibaya. Nimeleta leo katika suna hii ya leo ya hivi ili tujue ni michezo gani Waislamu wanatakiwa kucheza. Nimesema michezo ya kutia uchangamfu wa mwili inaleta faida ya mwili kwa kuchangamsha mwili na kutia nguvu, sawa sawa, kama vile karate, bujalu, sawa sawa, taekwondo. Kama kuna wataalamu na tumewaandaa, tunatakiwa tuandae vijana watuburudishe angalau kwa masaa mawili baada la asri, tunaangalia mashaallah sarakasi. Hii ndio michezo ambayo inaruhusiwa katika Uislamu, sio kunyinyanga. Watu hawajitambui, wanapelekwa pelekwa tu. Ayuha nas, inna Allah tabaraka wa taala amarakum an tusalli ala nabiyikum حيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وسلم وبارك عليه كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم ربنا تقبل صيام رمضان وتقبل منا قيام رمضان والدعاء في رمضان وذكر في رمضان. اللهم اجعلنا من التوابين وجعلنا من المتطهرين وجعلنا من عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا من أبواب فضلك وكرمك وجودك يا رب العالمين إنك أنت الجواد الكريم. اللهم بارك لنا في ديننا ودنيانا وبارك لنا في الرجال والنساء وفي أبناء والبنات، وبارك لنا في علماء المسلمين يا رب العالمين. اللهم احفظنا وانصرنا واحفظ المسلمين. اللهم ارحمنا وارحم موتانا والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع علينا الباس رب الناس، اشفنا أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم ربنا ارحمنا فإنك بنا راحم، وارزقنا فإنك بنا رازق يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا واغفر إخواننا الذين سبقونا بالإيمان من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر لجميع إخواننا الذين سبقونا بالإيمان من أحبابنا وكل من أحسن إلينا فاغفر لهم وارحمهم في قبورهم يا رب العالمين، إنك ولينا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم من جاء في الإسلام بكيد فكده، ومن جاء في الإسلام بمكر فأنت خير الماكرين. نعوذ بك من كل شر ما ينزل من السماء وما يعرج منها، ونعوذ بك من كل شر ما يخرج في الأرض وما ذرى في الأرض وما يخرج منها، ونعوذ بك من كل شر الطوارق في الليل والنهار إلا طارق يترك بخير يا الرحمن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر والمرض والبلوة والشرور يا أرحم الراحمين يا سميع الدعاء، استجب دعانا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا، اللهم اشفنا واشفنا بالقرآن العظيم. اللهم إنا نسألك نور القرآن، اللهم نور قلوبنا وأبصارنا وأسماعنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. كل عام وأنتم بخير، بارك الله فيكم.
Kwa maana hivi, ndugu zangu, elimu ya falaki.